Hello, hello everyone. Welcome to Voices of Artists Podcast. This is 2026. I know so many of you have been waiting for the episode that we have recorded in the year 2026. And this year we just decided to not only just hear the stories, but to also get inspiration and to get leads on the different arts and the different things that we do. Si ndio? Usikuwe tu msanii lakini skill haiko. Usikuwe tu msanii unasema opportunity tu iko kwa competitions peke yake. There are so many places that you can get opportunities. There are so many opportunities out here. And that's why niko na guest wa leo to just tell us and to just show us that opportunity haiko kwa stage peke yake, iko all over the world. Ni ile tu haujaipata bado. But in the meantime, don't forget to like, comment, and subscribe to our YouTube channel and of course on all social media handles at Voices of Artists Podcast. As usual, I am your host, Precious. So let's sit and watch. Yes, so coaches, I know you as coaches. So using this camera, unaweza tujiintroduce kwa these amazing people, this amazing Voices of Artist family, wajue wewe ni nani, what do you do, and anything else yenye unaweza taka wajue. Yes.
Kwa majina najulikana Caleb Abwajo Kaka na marafiki wananiita Kochari. Yeah, I'm a script writer, director, motivational speaker na ile ambayo watu hujui sana ama sports commentator. Yeah.
So unaweza tufanyia hiyo sports commentator kidogo because it's a very rare art. So tufanyie tu ka kidogo tu.
Naam, bila shaka tunakukaribisha katika mchezo wa leo ambapo kikosi cha Ulinzi Stars watakuwa wanamenyana na wenzao Shabana. Kwa haraka kabisa nitakupa lineup ya timu zote mbili, nikianza na kikosi cha nyumbani chini ya Ulinzi. Nambari 1 atakuwa anagonga Duncan Odhiambo, nambari 2 Martin Chwere, nambari 3 atakuwa anagonga Abdul Karim, nambari 4 bila shaka atakuwa anagonga stopa Jeff Karimi, nambari 6 atakuwa anagonga Abwabi, nambari 7 yuko Rini Janeri Mohamed, nambari 9 yuko Elvas Oderi na nambari 10 kama kawaida yuko Musheli. 11 anapiga Odero. Hao ndio wachezaji wa kikosi cha Ulinzi. Katika safu ya ulinzi pia mkufunzi yuko Enos Ochieng. Katika technical bench pia tuna team Doctor Mushila. Wageni wetu wa siku ya leo ambao ni Shabana FC, nambari 1 anagonga John Kaheru, nambari 2 anagonga Joseph, nambari 3 anagonga kama kawaida yuko nambari 3 yuko Jose, nambari 4 anagonga Brian Branson, nambari 5 anavuka Kimani, nambari 6 ni George Ochieng, nambari 7 ni Hassan Mwale, nambari 8 kama kawaida yuko ni mchezaji matata Peter Kigori, nambari 9 mshambulizi matata Enos Onyango, upande nambari 11 yuko kabisa MC Bemo. Hao ndio wachezaji nambari 11 wa wachezaji wa Shabana. Kumbuka kikosi cha Shabana itakuwa ni mchuano wao wa 4 mtawaliwa wakichapa nje, ikiwa ni mechi hii ya leo, tuone kama watakuwa wanapata ushindi ama mambo itakuwa vipi. Upande wa kikosi cha Ulinzi wako nyumbani na wakiwa rekodi yao pia ni mzuri wakiwa nyumbani, hawajawahi shindwa hapa nyumbani, wameshinda mechi zote nyumbani, na si leo mbivu na mbichi tutaweza kujua.
Sasa hebu tuingize kwa uwanja kidogo, tuingize kwa field sasa inachezwa sasa, mpira inachezwa. I would love to hear that part. Mpira sasa imeanza kuchezwa.
Naam, anachukua Joseph Kagera. Joseph Kagera anampiga moja mbili, anamcherekeza, anakataa katakata Ayeko. Ayeko anakataa, Joseph Kagera anamtuka kanzu, anampatia nani? Angalia wingi ya kulia pale, Mwale anachelewa, anachelewa, anaangalia wapi, anapiga moja mbili tatu, anasambaliza hatari katika lango, hatari! Ah! Goalkeeper anaondoa kwenye eneo la hatari. Ilikuwa ni kizaazaa pale, bila shaka wanasema kutangulia kwa baa sio kufika. Naona goalkeeper ameweza kuondoa kwenye eneo. Ikiwa mambo yataenda hivi, bila shaka wataweza kujilaumu wenyewe. Kumbuka ni kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, ambapo mabao bila kwa bila, ama ukipenda sare bin sare.
Asante sana. So, sports commentator, you know they are very wako rare sana. They are very rare. Why do you think sports commentators wako rare sana?
Maybe ni taaluma ambao wengi wajafikiria, vijana wa sasa wajaweza kuifikiria zaidi. Yeah.
So ni vijana wa sasa hawajaweza kufikiria zaidi kuhusu hiyo sport commentating.
Ndio.
Tuambie tu coaches ni nani? Umezaliwa wapi? Umelelewa wapi? Maisha ukiwa mdogo yalikuwa vipi? Were you talented ama talent ilikupata kwa barabara ukiendaga shida ama raha ama pesa? You know sometimes pesa ndio inaweza fanya ugundue, mi kumbe naweza kuwa guru wa kucheza cricket ama kucheza golf. So tueleze tu kidogo.
Maijani nilikuwa msanii nilipokuwa high school. Nikakuwa mwigizaji, nikamaliza shule. Baada ya kumaliza shule, kulikuwa na kikundi kilikuwa kinafanya puppetry, vibonzo, hizi mikono ya vibonzo.
Yeah.
Nikaingia nikajiunga nao pale. Mimi nilikuwa mtu, enzi hiyo walikuwa wanatumia CD. Mimi nilikuwa mtu wa kuweka tu music, kuweka music.
Shikilia tu hapo. Umezaliwa kwani enzi gani?
Age is a number. Lakini nilizaliwa mtaani hapa Nakuru.
Okay. Kitambo kidogo.
Kitambo kidogo. Enzi hiyo umesikia kulikuwa na CD, hapo ndio nilikuwepo.
Okay. Tuendelee.
Baada ya hapo kuna wakati mmoja wao aliweza kuchelewa, ambaye ilibidi nichukue hiyo mikrofoni kwa mara ya kwanza. Nikachukua hiyo mikrofoni, nikarun show mpaka tukamaliza. Nilipomaliza waliniambia sasa hata tumehitaji, shikilia hapo hiyo microphone kuanzia leo wewe. Yeah.
So huyo mwenye alikosa ndiye alifanya ukabahatika, ama ndio akafanya hata watu wakaona sasa nyota yako ni hiyo.
Ndio. Huyo ndiye alifanya nikabahatika. Nilikuwa nimependa kama DJ, mara mingi nilikuwa nabebwa kama DJ. Sikuweza kujua, lakini nilipoweza kufanya hivyo, sauti yangu kaniambia usitoke hapo.
Okay. So kwa hiyo nini ya sanaa, hiyo field ya sanaa, challenges zenye umepitia ni kama gani?
Challenge ziko mingi. Challenge ya kwanza nilipokuwa naanza, sikukuwa najua malipo, ni ile contract agreement. Wakati huo hazikukuwa. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi, napatiwa transport, naambiwa enda home. Ama zile na ingine naambiwa wewe ulikuwa ni tulikupatia tu platform.
Yeah, so na understand pia umetrain watu wengi sana in terms of talents, watu wengi sana. So tuambie tu kama trainer, ni mistakes gani zenye most young people wanafanya yenye hawafai kufanya na yenye inawavuruta nyuma ama inawavuta nyuma?
Mistake ambao vijana wengi wanafanya baada ya sisi kuwafunza ni ile wanawachilia, ya pili hawana discipline, ya tatu hawako committed. Yaani anaifanya tu ili aifanye, haifanyi ili mletee pesa.
Pesa.
Hiyo ndio mistake mingi wanafanya. Alafu wengi wana haraka, hawana subra. Usanii unataka subra, unataka kujingojea, kusubiri. Malipo itakuja baadaye na itakuja six figure.
Yeah. So pole pole tu.
Pole pole na uwe na subra, itafika.
So kwa wale watu wenye umeona so far umewasaidia mpaka wakagrow wakafika mahali, ni nini zenye unaona walifanya na wakakaa nazo ndio maana wakafika place wako sai?
Wengi wao ni kujicommit. Nikianza na mmoja Shiti. Shiti alikuwa tu hapa Nakuru Players Theatre. Na mimi pia nikamfunza, akapata mafunzo, ndio vizuri akaelekea.
So ni commitment ndio inao.
Ni commitment.
So mtu atauliza hapo kwa commitment. Commitment iko na mambo mingi sana. So unaweza tu tuelezea zaidi cause commitment inakuja na mambo mingi. Tuelezee tu zaidi about your commitment.
Commitment kwanza ni passion, upende kitu ambayo unafanya. Ya pili discipline, nidhamu, lazima ukuwe nayo. Na ya tatu patient, lazima uwe na subra. Hizo tatu bila shaka ukizifuata, matokeo yatakuja vizuri.
Na wakati ulikuwa una grow, wakati ulikuwa bado mdogo, ni nini mtu ashai kuambia yenye mpaka wa leo huwa inakusaidia ni kama map mpaka wa leo?
Ile kitu nilipokuwa mdogo ambapo niliambiwa ni kwamba maisha ni safari, na hii safari ni kama hatua. Lazima uanze mahali ndipo ufike mahali. Huwezi tu panda ngazi juu.
Kuna mahali mtu huanzia ndiposa anapanda juu.
Mm.
Hata wale waliko juu kuna mahali walianzia.
Mm. Eh.
Na kitu kingine, I live my life for the moment.
Mm.
Mimi sinaga kesho. Na live for this day.
Mm. Unaishi sahi vile imekuja sahi.
Naishi saa hii vile imekuja saa hii. Kwa hivyo nikitaka kitu ndahakikisha nimeifanya na nimeipata.
Mm. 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 Nice. So umetrain mashule mingi sana. Ulianzia wapi ndio ukaingia kwanza kwa mashule before now we get into the drama and music festival? Ulianzia wapi? Ni the first step yenye uliamua sasa mimi nataka nianze kutrain wanafunzi. Ilianzia wapi ama ilianza aje ama nini ilikufanya ukaianza?
Kufunza mashule nilikuwa na rafiki yangu ambaye pia ni mentor yangu.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anafunza mashule za sekondari.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaenda na yeye, ananionyesha ananionyesha, akanimentor.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo akaniambia sisi huanzia shule za msingi ama primary school.
Mm. Mm. Mm.
Wewe anzia hapo, nikiona uko vizuri hapo nitakuelekeza kwingine.
Mm.
Ndiyo baada ya kumaliza hapo akanielekeza.
Mm. So ni items gani huwa una nini sana unafunza?
Ile item ambayo nimeventure ni solo verse, narrative na spoken word.
Mm. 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 No.
Hizo ndio sahii na nimeventure nazo.
Mm. Hizo tu tatu.
Hizo tatu.
So that means we ni mwandishi.
Mi ni mwandishi na mwelekezi.
Mm. Mm. Kwa hiyo part ya kukuwa mwandishi, if you were to write a book kuhusu maisha yako, hiyo kitabu unaweza ipatia title gani?
The Mirror.
The Mirror. Kwa nini?
The Mirror kwa sababu inaweza reflect mambo yote ambayo imenipata na nimekumbana nayo katika hiyo journey hadi sasa.
Mm. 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 Oh. So, we kama trainer ama wewe kama coaches, kuna ile moment yenye tunasemanga the lowest moment. What was one of your lowest moment kwa maisha?
The lowest moment yangu ni wakati nilipoenda kazi kuwa kama MC.
Mm. Mm. Mm.
Nikafanya, nikaenda, nikapatiwa booking, nikalala, nikakula usiku.
Mm. Mm.
Nilipoingia stage, nikasema nitoke kidogo kabla sijaanza, nifanye 1 2.
Mm. Mm.
Nikaenda mahali, nikachukua kachupa, nikapiga nusu.
Mm. Mm.
Sio nusu, kidogo tu.
Mm.
Sio walikuwa wanaita Napoleon. Nikamaliza. Hiyo nusu ilikuwa kumaliza.
Mm. Mm.
Mi nakuambia show, nilifanya tu introduction ya kwanza, ya pili, hiyo ingine ni history.
Mm. Hii ingine nini eh,
Sikumaliza. Sikumaliza show.
ulijitoa ama ni wewe ulijitoa?
Well, nilitoa choo, nilikuwa nimelewa chakari. Singeweza hata kuendelea.
Eh. Mm. Na sasa ulilipwa?
Hiyo ni my worst moment.
Mm.
Sikulipwa.
Eh.
Sikulipwa.
Na kutoka hiyo siku huyo mtu ashaikuita nini tena?
Alinielewa.
Eh.
Aliniita nilipomwambia nimereform, nimewacha mambo mingi.
Mm.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Mm.
Na from that day, mimi na tembo,
Mm. Mm. Uliwacha.
niliwacha kabisa.
Mm. So kuna hao watu wana believe akikunywa pombe ndiye atakuwa creative ama akitumia drug fulani ndio ina boost creativity yake. Unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Mimi huweza kuambia kuna kitu kama hiyo.
Mm.
The moment uko under influence, unasahau maneno mingi.
Mm.
Na it's not you performing, sio wewe, ni mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Je, wakati umekosa hiyo, performance yako itakuwaje?
Mm. Yeah.
Hivyo ndio mimi unajua drugs ni addiction.
Mm.
The more unazoea hivyo, utapelekwa kazi mahali ingine hakuna, utafanya aje?
Mm.
Huwezi. Kwa hivyo the best thing ni kuavoid tu, kuacha.
Mm. Achana tu nayo.
Achana tu nayo.
Mm. So kwa drama na music festivals kuna a lot that happens na sasa because umekuwa kwa hiyo industry sana, tungependa pia utueleze difference ya drama na music festivals ni gani?
Drama ni mchezo wa kuigiza ambao tunatumia props, tunatumia mambo mingi ili kuonesha sanaa.
Mm. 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 Mm.
Lakini music festival mara mingi ni music na Hisia na sauti.
Mm. Mm.
Hiyo ndio tunaangalia kwa music.
Eh.
Hakuna ile uigizaji, hakuna drama part.
Oh, hakuna drama part. Oh. So huwa wanajaji kulingana na nini? Especially hizo categories zenye umesema unafanya sana, ni nini huwa wanaangalia?
Wanaangalia sauti, facial expression, delivery, team na au na totally yote umeipresent aje, presentation.
Mm. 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 Mwanafunzi mwenye anataka kuingia kwa drama festival na ako stuck, ako confused, mi nitajoin drama ama nisome, nitajoin after shule, unaweza mwambia aje? Kuna wanafunzi ako talented lakini anaogopa kujoin drama.
Mimi naweza waambia kwamba waanze talent pay nowadays, talent pay, waanze tu part time, akisonga kabla hajamaliza hiyo grade 10 atakuwa amefika.
Mm. Mm. Mm.
Wasingoje mpaka high school, wacha waanzishe wakiwa hii junior school, primary, wakiwa wadogo.
Mm. Wakiwa wadogo.
Na wazazi na encourage pia, mwache watoto wenyu, talent inalipa.
Mm. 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 So kwa drama festivals, mtu mwenye anataka kukuwa mwalimu wa trainer wa drama festivals, ni nini na nini na nini, qualifications ni gani?
Hapa ndio kuna changamoto, kwa sababu nimejaribu kumentor vijana,
Mhm. Mm. Mm.
lakini vijana hawana subra, hawako commitment, hawana passion, na mambo ingine pia ambayo ni muhimu, contract agreement.
Mm. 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 Mm.
Unajua ukienda kushule kufunza hizi mashule, mimi siendagi kama coaches.
Mm. Mm.
Kuna Big Africa Production na Kochare Creatives.
Mm.
Sasa Big Africa hiyo ndio inatoa script, inauzia shule script.
Mm. Mm. Oh.
Au hiyo ni part, au ndio shule itanunua script kutoka kwa Big Africa.
Mm.
Lakini Kochare Creatives ndiye atakuja kama director.
Mm.
Sasa unaona hizo ni entity mbili.
Oh. So Big Africa Productions ni script yenye wewe umeandika?
Hao tu ni script.
Oh, ama wao ndo wanaandika script ama ni wewe unaandika script?
Hao ndio wanaandika script. Wanao ndio wana deal na script.
Okay.
Mimi sasa nitaingia kama Kochare Creatives. Mimi ni directing.
Oh. Oh, sasa wanakupatia script, wanakuambia nenda udirect.
Sasa script pia nimelipwa kando.
Oh.
Na mimi sasa kama directing yangu pia inakuwa ni package kando.
Mm.
Hiyo ndio watu wengi wanasahau.
Mm.
Mtu anaenda as individual. Kama wewe ndio mwenye script na wewe ndio una direct.
Oh. Mm. Oh, so ukienda hivyo utaumia, kuna mahali
Bargaining power inakuwa kidogo.
Okay.
We need to sell the script first. Hiyo ndio tunawaambia script inauzwa, sio ya bure.
Mm. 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 Na kuna watu wamezoeshwa kupewa script ya bure cause anasema mimi kama Precious nakuja kutrain na nakuja na script. So for you advantage yako ni Big Africa wanakuja wana pitch script kwa shule and then wanasema wako na trainer mwenye anaweza train that script. So that is when coaches comes in. Oh, okay.
Kama wewe script ni yako, usiuze script, utauza kando.
Mm.
Wewe utakuja kutrain, mwambie script imeandikwa na mtu mwingine, sio Chela.
Mm. Oh.
Script ni ya kando, inalipwa kando.
Eh. Mm.
Na wewe unakuja direct, na hizo ni pia charges tofauti.
So contract yenye uko nayo, uko na contract na Big Africa. Okay. Alright, now that is getting more interesting. Sasa mtu mwenye anataka kujoin, mimi ni an individual, maybe I write scripts. What can I do ndo ni join now a company kama hiyo?
Maybe you form a company kama ka CBO.
Mm.
Yeah. Ukisha nini hiyo CBO, ukisha na iwe registered, iwe na certificate, nao inaweza kuwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Na another thing tunasahau na vijana, you must have a bank account.
Mm.
Shule hazilipi na cash, mara mingi ni check.
Mm. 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 So lazima mm.
Sasa unaona check, unalipa na check.
Mm. So lazima ukuwe na bank account.
Lazima kuwe na bank account ama nowadays imerahisisha till number.
Mm. Mm. Okay. So other things zenye bado mtu anafaa kujua before I get into your drama and kutrain drama na music festivals.
Kitu ingine ni indiscipline.
Mm.
Unapata watu wengi hawako discipline, hao wanafunzi wetu wenye tunawapeleka.
Mm. Mm.
Ingine ni hiyo nimesema ulevi.
Mm.
Anaenda akiwa mlevi, hizo vitu ni problem.
Mm.
Ingine ni dress code.
Mm.
Yeye anaenda tu vile anatokaga home, ameingia shule vile alitoka.
Mm. Sure.
Dress code pia matter.
Mm.
Na how do you manage with the student?
Mm.
Ukiwa hapo wewe ndio mwalimu, wewe ndio uko na vitu zingine kama hazifai, hazifai.
Mm. Mm.
Wewe hata kama wewe sio mwalimu, kuwa mwalimu kwa that particular time.
Mm. Oh, kwa hiyo session. Mm. So hapo kwa indiscipline, is there cases yenye umesikia mtu akiwa indiscipline alafu akakuwa disqualified out of kwa trainer, maybe alikuja kama trainer akakuwa disqualified, na ni nini alifanya? Tupatie tu a real case scenario.
Mwingine aliongelesha mwalimu vibaya,
Mm.
akasahau ikiwa bado ni trainer, yeye si mwalimu wa wanafunzi.
Mm.
Hao wanafunzi wako under bado mwalimu.
Mm. Mm.
Ukienda festival, wewe ukishamaliza drama, mambo yao na hao wanafunzi inaisha.
Mm. Mm.
Mwalimu ndio yuko under wao, yeye ndiye ataweza ambia tu pandeni basi, time imefika.
Mm.
Lakini si wewe uambie ati ngojeni mpaka nini kula.
Mm. Mm.
Mwalimu wao ndio atawa control. Wewe yako imeisha ukiwa wapeleka stage.
Mm. So part yako kama trainer usianze kubreach gap na mwalimu.
Yeah,
Fanya part yako kama trainer, wacha part ya mwalimu ikuwe ya mwalimu.
kwa mwalimu.
Okay. Na challenges zingine zenye trainers huwa wana face ni kama gani?
Trainers huwa wana face challenges za payment.
Mm.
Unapata wengi wajaingia into contract.
Mm.
Wameambiwa item tutakulipa tukimaliza festival.
Mm. Mm.
After festival bahati mbaya nini item imeanguka.
Mm.
Huku mlipisha script. Item ija proceed.
Yeah.
Sasa unaona wanasahau.
Mm.
Na wanasahau kwamba niwaambia mwalimu na watu wengine na mashule.
Mm. Mm.
The moment item imepanda stage inastahili kulipwa.
Mm.
Hata ikikuwa number last.
Yeah. Mm.
Ni effort.
Eh, juu ya kuandika.
Ni effort. Na competition lazima tuwe na first na last.
Mm. Mm.
Mashule pia waelewe. Lazima first na last.
Yeah. So kuna hii challenge yenye imekuwa ama let's say it's a myth. Sijui kama ni myth, you can clarify on that, on this. Ati kuna mashule zenye hazijawahi anguka. Like especially tukifika sub county, you find there are specific schools zenye hata nini ifanyike hawawezi anguka. Hata kama sometimes ukiangalia, kusema ukweli, ukiangalia creativity yao na creativity ya watu wengine ziko, unapata kuna wenye wanakaa wako more creative than the others, and kuna hiyo myth yenye imekuwa, ama sijui kama ni myth ama it's true, ya kimeibwa. How true or how not true is that?
Wakati mwingine mimi hupenda kusema kwamba wakati betting ilipoingia nchini, mambo ilianza kubadilika.
Mm. Mm.
Unaweza pata at times una script mzuri, una play mzuri, lakini wenzetu wametumia pesa.
Mm.
Siwezi kataa hata at levels zingine zinakuwa.
Mm.
Mtu tu anaambiwa wewe tengeneza backdrop mzuri, ifanye ifanye, tutakuangalilia hapo mbele.
Mm. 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 So after umemaliza nini nini mambo inakuwa si hivyo.
Kwa sio hivyo.
Mm. So can you, bila contract, is there a way unaweza bado sue shule kwa kutokulipa? Ama sasa hiyo imeenda kama imeenda imeenda hivyo?
Hiyo imeenda kwa sababu mara mingi ilikuwa makubaliano kati ya mimi na wewe.
Mm.
Maybe ni mwalimu alikuleta, principal wa juu.
Eh.
Unaona wakati sikukosea, mwalimu ni best yako. Ah, coaches unakuwaga poa. Si kama uniangalilie haka kashule.
Mm. Mm.
Na come day one, nafanya day two, day three.
Mm.
Niseme, hey, sasa ni poa.
Mm.
Nimeongea na prince, amesema ukujage, tuendelee tuendelee.
Mm. Mm. Yeah.
Kuja jioni anakupa transport. Wewe unafikiri mambo ni shua, lakini huko juu hawana makubaliano, hawajakubaliana.
Mm. Mm. Hawajakubaliana bado. Mm.
Hiyo ndio mara mingi huharibu.
So kama trainer, make sure umemeet at least principal hata kama ni mara moja.
Kabla hujaanza the item, umwambie hivi na hivi ndio tunafanya.
Mm. Mm.
Juu watu wengi wajui, mimi kuna mahali nimekuwa headmaster ama principal hakujua.
Mm.
Anakuja ananiambia ati aliambiwa eti hao wanafunzi ndio wameandika item.
Mm. Eh.
Ati yeye iko tu, yeye kitu analipaga ni transport, ndio anajua analipa na hiyo ya kutrain.
Mm. Mm.
Hajui kama script inalipiwa.
Sasa ukafanya aje?
Ai, si nikamwambia hizi vitu mwalimu ndiye hakukuambia, inalipiwa kwanza.
Mm. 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 Mm.
Ndio Nilimuandikia bei akasema hapana, hiyo ni mingi, kwani inafika aje hiyo?
So charge hapo kwa kucharge sasa script. Unaweza mtu mwenye ako na script anataka kuanza kulipisha, anataka kuanza kuuza script zake. Ni nini na nini na nini anafaa kuconsider ndio aongeze bei ama apunguze bei ya hiyo specific script?
Scripting ile cheap 5000 currently. Hiyo ni hizi ECD. Kuanzia hizi primary 10,000 and above. Scripting sio cheap. Tusiweke cheap, it's expensive.
Yes.
Kama kuna mahali nilienda nini colleges and university, script range to 8 and 7 from 80.
80,000.
Just a script.
So that means script writers pia ukikuwa na the right systems and the right structures, as a script writer unaweza kulia fiti.
Unakulia fiti. Iko pesa. 80 and above. Iko pesa. Kwa nini nakwambia iko pesa? Niwarudishe nyuma kidogo. Sport Pesa hiyo. Mara yangu ya kwanza Super Cup hapa Afraha Stadium. Nikitangaza, mimi ndio nilikuwa natangaza. Na guess what? Nilikuwa natangaza kwa TV live. Na natangaza majina wakati wanaingia na natangaza time. Imebaki dakika ngapi? Na nilipotoka half time hivi nilikuwa na pesa yangu pesa mzuri. Kasema hivi SportPesa ikuje tena hapa. Pesa mzuri. Mpaka ushaangalia hivi unasikia ni yangu ama ni ya mwingine. Naambia hiyo ni yako. They paying. Inalipa.
So scripting inalipa watu wakuwe kama if you are a writer na utajuaje utajuaje you are a good script writer?
Presentation. Presentation zako.
Kiaje?
Vile zinafanya.
Oh, so vile hao vile ina proceed.
Vile ina proceed.
Oh.
Na script mimi huambia watu mara mingi unaweza kuwa na script ni nzuri, lakini theme inakutoa. Kama sasa hizi za high school za nini ni theme, kama za music ni theme. Unaweza kuwa umeandika vizuri lakini hauko kwa theme, Uko nje.
Uko nje. Na ukiandika vizuri na mwalimu bado mtu mwanafunzi akose kupresent, bado hiyo ina determine.
Lazima tena presenter. Kama for the narrative, lazima kuwe na narrator. Unaweza kuwa na the best script, best script, lakini hauna narrator.
Narrator kuangusha.
Narrator kuangusha.
So is it good uandike script na utrain ama si must uandike script na utrain? What can you advise on kitu kaa hiyo?
Inategemea na nini yako. Kuna mwingine ataandika na train, kuna mwingine tu ni script writing, lakini ni train, yeye sio trainer. Kuna mwingine ni trainer. Kama there's a friend of mine anafanyaga choral verses za Kiswahili. He is a good trainer. Anashindaga, anaendaga mpaka national. Lakini he is not a good script writer. Kuna mwenye mwandikia tu.
Oh, kuna mtu specific anamwandikia. So yeye anapiga training moto. Okay. So hizo drama na music festival, kuna mashule hazina, kuna shule zenye hazina drama na music festival. Unaweza waambia nini? Like what are the steps they should take to join drama festivals na importance ni gani?
Kama saizi CBE curriculum inasisitiza watoto wafanye hizo vitu. Kwa hivyo ningesisitiza kila mashule tuanzishe hizo maclubs. Kama tuwezi ingia drama, tuna join ya second term, muhula wa pili, music. Alafu tutaenda tukigrow, tunaenda tukiwa identify walio wenye wana vipaji kidogo kidogo.
So inasaidia nini?
Inasaidia watoto kukua na pia kwa mashule inasaidia marketing. Mashule mingi zinajulikana kwa sababu ya music ama drama, ile ambayo ungeweza kuzijua.
So out of the talents zenye zimetoka kwa hizo mashule ndio unajua, oh, hii ni shule fulani, hii ni shule fulani. So mistakes zenye most of the drama teachers wanafanya ni gani na gani?
Mistake ya kwanza ambayo drama teachers wanafanya ni hawana subira. Wakishindwa level ya kwanza wanakataa kurudi hiyo level ya pili next year. Na wengine pia Hawataki kuinvest.
Mm.
Drama is all about investment.
Mm.
Lazima ukubali kuinvest. Kama ni costume, kuna hiyo makeup, kuna rostrum, lazima hizo zote uinvest.
Mm. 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 Mm.
Unaweza kuwa na script nzuri, lakini investment hauna, hautaenda mahali, iwe zero.
Mm. Ikuwe zero. Mm. So investment, umesema kwa investment kuna costume, kuna makeup, kuna
Rostrum na deka.
Na deki. Okay, na pia trainer of course.
Na pia trainer mumuone vizuri.
Mm.
Walimu hawezi train, wacha tu tuambie ukweli. Walimu mwezi train.
Mm.
Tafuteni watu wa nje wawatrainie.
Mm. Ndio rahisi.
Ndio rahisi.
Mm.
Huwezi kufanya kazi mbili.
Eh. So kuna hii aspect ya wao pia kuangalia trainer based on age na watakulipa based on age, not based on quality ya kazi unafanya. How can you say about hiyo?
Kwa wakati hii siwezi sema ni si mimi naweza waambia kuna vijana wadogo hivi ambao wanaweza.
Mm. Mm. Mm.
Ile watu walikuwa wanaogopa ni indiscipline, lakini saa hizi ukiwapatia kazi vijana wadogo wanaweza.
Mm.
Mimi hata ninao wengine nikiandika script nikifanya nawaitaga na naona wamenibadilishia juu wana idea hizi mpya mpya.
Mm. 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 Wako na fresh ideas.
Kuna hizo fresh idea.
Mm. Yeah, so ni nini ilikufanya uingie kwa now as a trainer, because ulikuwa kwa arts sana sana. So ni nini yenye ilikupush sana uingie kama kukua kama trainer? Ni gap gani uliona ukasema mi naweza taka kusolve hii kitu na hii na hii kitu kama hii?
Ile ambayo ilifanya niwe trainer ni kwamba niliona ninaweza kuandika.
Mm.
Na hiyo pia naweza kuandika, haina haja niende mambo mengi ya acting nini nini, wacha nikuwe nikiandika.
Mm. Mm. Ukiandika.
Nina kakangu mdogo na ni comedian.
Mm. Mm.
Sasa wakati mwingine nilikuwa naona namwandikia, nilikuwa nawacha tu yangu isikue stage, wacha tu nikuwe nawaelekeza na kuwapanga.
Mm. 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 Kaka yako ni Mapeta Bwajo ama ni?
Yeah, huyo kakangu mdogo.
Oh. Nice. So inamaanisha familia yenu you people mko na talent.
Tuko na talent ya, tuko na talent. Na wakati mmoja mi pia nilienda kuigiza.
Mm. Mm.
Mtu alinifananisha na yeye.
Eh.
Twiga ni wewe, akaniambia toa hiyo comedy. Ilibidi sasa nifanye nini? Na hela ishatoka. Tu nicheze.
Ikabidi umekuwa comedian.
Ikabidi nimekuwa comedian na kumaliza tap, nikalipwa kama nimetoka.
Mm. Kwa maisha yako yote, ni nini mtu ashai kuambia yenye ishawahi kukudiscourage at some point? Yani kuna kitu tu mtu alikwambia ikakudiscourage lakini bado ukaji encourage mwenyewe ukasema hii kitu naweza.
Kitu ile mtu ashai ni discourage zaidi ni wakati mmoja nilikuwa nimeenda show.
Mm.
Zamani pia nilikuwa MC.
Mm.
Lakini nilipofika nikakaribishwa vizuri, nikakaa, nikasubiri, wakakuja tunangoja MC.
Mm. Mm. Mm.
Wakanizuia kwanza, wakaniambia sio wewe, wacha tumgoje. Nikasubiri, wakapiga simu, si amefika?
Mm.
Kuuliza wakasikia ni mimi.
Mm.
Na ilinini sana.
Uli, mm.
Ilinikasirisha sana.
Uliona kwani hao watu
Maybe waliangalia mwili yangu, waliangalia hii mwili wakaona sio yeye.
mm.
Maybe wali expect mtu mwingine mkubwa ndio kuwa MC.
Mkubwa. Mm. Ni nini ushai ambia mwanafunzi yenye ikamtia moyo sana na ikafanya mpaka aka proceed to the next level?
Kuna mwanafunzi wangu Basolobas, kabla aingie nilimwambia fanya hivi, huwa adjudicator hana script, wewe perform your level best.
Mm. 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 Mm.
Ukipoteza maneno assume hujapoteza.
Mm.
Wewe fanya ile yenye itakuja kwa kichwa, fanya hivyo hivyo.
Mm.
Hakuni disappoint.
Mm.
Alipoteza mahali na akaendelea, na matokeo ikakuwa ameshinda.
Mm. Wow. Na ukasema hapo at least nime-encourage mtu.
Slogan, the show must go on.
Mm.
The show
The show must go on regardless of anything.
must go. Si wamelipia?
Mm.
The show must go on.
Na is there someone mwenye ushai train mwenye akakudiscourage? What happened?
Hakuweza kuendeleza zaidi.
Mm.
Aliingilia drugs na alikuwa ni mzuri sana.
Mm. Mm.
Alikuwa ni mzuri sana.
Mm.
Aliingilia drugs akakuwa wasted.
Oh. So na hakuna kitu yenye ungemsaidia nayo ungefanya?
Hakuna, mpaka watu walikuwa wananiambia, "Coaches, angalia kijana wako, lakini siku hizi ni nini, huwezi mwelekeza."
Mm. Mm. Na hakuna kitu utafanya. Yeah, so hapo kwa drugs, why do you think most na Nakuru iko na creatives wengi sana wenye wako kwa drugs sana? Shida inaweza kuwa gani?
Shida ni pesa.
Mm.
Wasanii wasemaga wakipata pesa wanamaliza maliza, wanamaliza na hiyo, na hawana mwelekezi wa kuambia madhara.
Mm. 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 So hawana mentor mwenye.
Hawana mentor.
Mm. Okay.
Kulikuwa na mwingine mzuri sana na anaitwa MC Kanyambo.
Mm. Mm.
MC Kanyambo ukisikia maisha yake saizi yuko Riri Station.
Mm. Mm. Mm.
Maisha yake ya zamani huwezi amini.
Mm. Ilikuwa mbaya.
Alikuja akareform, akareform, saizi yuko vizuri sana.
Mm.
Huo ni a good example ya kuonyesha watu kitu inaweza badilika.
Mm. Yeah. So kuna hiyo journey yenye umekuwa nayo throughout. Ni nini umelearn? Ni nini unaweza taka watu wabadilishe? Ni nini unaona like if the society itafanya better, tutakuwa mbali?
Kile naweza sema ni kwamba vijana wa sasa wafikirie jinsi ya kupata pesa.
Mm.
Kuna njia mingi.
Mm.
Art, usanii inalipa.
Mm.
Na wakijihusisha na usanii kwanza sasa inalipa.
Mm.
Wakati wetu nilikuwa nawaambia kwamba hizi ma YouTube channel hazikukuwa.
Mm.
Saa hii kuna hizi simu unaweza jirekodi unatuma.
Mm.
Kama saa hizi mimi vitu zangu mingi kuna Kiswahili Institute iko Lancaster, America.
Mm. Mm. Mm.
Mimi huwa nawatumia kazi zangu na wakipata mtu huko wanazinunua mashairi.
Mm. Oh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna kila kitu inawezekana.
Eh.
Platform ni mingi za kuuza kazi zetu, sio tu hapa.
Mm. Mm. Na si lazima ukuwe content creator ndio.
Sio lazima tuwe content creator.
Mm. Mm.
Kuna mingi.
Mm. So ni nini yenye society inaweza fanya kuencourage hizi talents, especially watoto wakimaliza shule, wakishamaliza shule unapata kuna vitu mingi zina happen, hawawezi endeleza. Tuseme mtu alikuwa anachora akiwa shule, alikuwa arts club, akamaliza akajoin campus, hakuna arts club tena, hakuna music club, hakuna French. So ni nini society ama education system inaweza saidia kuhakikisha hizi talents zinaendelea kukuzwa?
Ni jambo mzuri sana ambao umesema, kwa sababu ukiangalia kama saizi tuko drama festival, waende national, warudi, wakimaliza hao watoto wanaenda wapi?
Mm. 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 Yeah.
Wakienda high school, wakimaliza, wakirudi kama hapa mashinani, wanafanya nini?
Mm. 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 Mm.
Ninge encourage serikali kama inaweza fungua mahali community ambapo hawa vijana wanaweza endeleza talent zao, inaweza kuwa vizuri sana, ama tuanzishe zile talent school.
Mm. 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 Mm.
Naona kwa mashule wanaendaga za football na rugby kama shule zimefungwa, lakini za art sijaona kama wameziendeleza, za art haziko.
Mm. Mm. Hakuna. Mm.
Wafungue community hall ili tuweze kuendeleza.
Mm. Oh, especially pia ndo competition hata za drama wengine wapate chance, tuache kukuwa na the same same people kwa
Na watu kama Wanakuru ama Rift Valley, tuwe na gala ambayo inaleta vipaji nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Wale ambao wameenda national, unapata wazazi wao hawaoni jukwani.
Mm. Yeah.
Hizo kama zinaweza letwa hapa, tutafute hall zioneshwe zote za Nakuru za ambazo zilituwakilisha.
Mm. Yeah, zenye zilienda national by the way.
Unaona hatuna mahali tunaziona, wazazi wengi wazione.
Mm. Mm.
Inaweza kuwa platform nzuri sana.
By the way. Wapange tu vizuri, wapange hata kama watawapatia food ama hata kama kutakuwa na tickets, but bado hiyo ni ku encourage pia huyu mtoto.
Mtoto.
Unajua huko kwa sana sana huko nationals ama hata hizo competition unapata wengi wako tu na wenzao, wanafunzi wenzao, hakuna wazazi, so it can be better, it can be a very good idea.
Hakuna wazazi. Tukimaliza nini drama festival nini April tunakuwa na, tukimaliza music tunakuwa na pia kongamano, watu wanakuwa wanajionea.
Mm. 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 Yeah. So kuna hii gap kubwa yenye iko kati ya wazazi na wanafunzi ama tuseme millennials na Gen Zs, na unapata bado hiyo ndio ina create pia we have very few trainers bado kwa mashule.
Na pia tuko na very few talents zenye ziko zimepop kabisa. What can you advise on that? Like tunawezaje fanya tuhakikishe hiyo gap ya talent ya arts imekuwa imeshikanishwa, kwa sababu unapata kuna mtoto hayuko vizuri kwa spoken word but ni mzuri kwa rapping, unaona, but mzazi anaona hiyo rapping inakuwa associated na madrugs na ulevi na nini. So hiyo tunawezaje hakikisha like hizo talents bado zimekuwa zimekubalika na in a very nice way na tusiharibu bado morals za watu?
Kitu ile tunaweza fanya ni kwamba hawa millennium na ma-Gen Z tunaweza wamentor. Tukiwamentor wanaenda kwa hizi mashule, wakikuwa accepted wanafundisha hao, maana hao wakitoka wanajua platform zao mingi ambazo kama ni shule imefungwa wanaweza waletaleta.
Wapate.
Pia kuna zile za makanisa kama PCEA tunakuwaga na mradi, Catholic pia tunakuwaga na festival zao kila mwaka.
Au kunakuwa na talent festival.
Kunakuwaga na festival za jumuiya kama hiyo ya Catholic iko kwote kuanzia Naivasha hadi Kuresoi.
Oh.
Wanakuwaga na ni drama tu kama hizi za shule. Item zote za drama ndio zinahusika huko.
Na wana announce pia mshindi.
Na wana announce mshindi.
Oh.
Na zinabadilika kama last year watu walienda Mombasa. Zinabadilika wakiendaenda for national festival. Au wanaambaka national festival.
Oh. Na wanapewa hadi zawadi na.
Na wanapatiwa hadi zawadi.
So kumekuwa na hii bado issue ya trainers ku engage sexually na wanafunzi, ama unapata trainer anaenda overboard sana. Unaweza iaddress aje?
Hiyo ndio jambo kizungumkuti ambao ninakwambia. Ni jambo ambalo linatendeka sana. Hawa vijana wadogo hawa, ukimpeleka kama high school, atafundisha kama hiyo modern dance, atafundisha ni dancer, kumbuka ni dancer, lakini anasahau hawa ni wanafunzi. Kidogo amepatiwa namba ya mwanafunzi. Wakifunga shule anampigia.
Anampigia.
Mwalimu anapata ripoti. Nafikiri hiyo ndio changamoto ambayo tunayo sana. Ingine pia nilienda wakati mwingine, sitamtaja rafiki yangu, unajua bado mimi nafundisha TVET. Hizi college, college ya TVET. Rafiki yangu alienda college ya TVET, akalipwa vizuri, akatoroka na msichana. Na unajua wale ni wakubwa, hao university ni wakubwa, lakini hata kutoroka naye ni mtu mzima, jina
Jina imeharibika.
umeharibu jina. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tunayo sana. Ndio nilikuwa nikikwambia discipline. Watu hawana discipline.
Hawana.
Wanasahau majukumu ambayo imewaleta shule.
Na kama trainer kuna specific places ya yenye mnatrainiwa ama ni talent tu?
Kuna maforum ambazo huwa tunaitwa kama ma script writer Nairobi. Hizo ndio tukienda hizo training unakuwa umepita.
So kama script writers mko na community?
Tuko na community.
Oh, okay.
Tuko na community ambayo wakiwa na workshop wanatuita.
Qualifications ya kujoin hiyo community ya script writers ni gani na gani?
Ni commitment tu.
Nothing else.
Ni commitment.
Oh.
Uwe na sample ambayo umeandika. Na mahali pia umepeleka. Huwezi kuwa script writer and unakuja day one tukikuuliza toa kazi zako, unatuonesha ya kwanza yenye umeanza. It's a journey.
Nasema lazima tuone kadhaa at least hata kama ni mbili tatu.
Lazima tuone kadhaa. Kwa sababu mimi pia nilianza na Magnet Theatre kuscript hizi short skit. Hiyo ni way back in 2016.
Oh. So ulianza na Magnet Theatre alafu ukaenda?
Nilianza na Magnet Theatre, nikaingia Theatre for Development. Hii ni masomo ama ni arts theatre ambayo tunatumia skits kuelimisha jamii, kuelimisha community. Yeah.
So wana encourage kufanya different scripts and different.
Hii sasa ni ma NGO world.
Oh.
Mnaenda kama ni drugs, kama ni mnaenda kama ni neti, kama ni issue yoyote, kama ni malaria, kama ni cancer. Na it's a lot, ina pay. Inalipa sana hii Magnet Theatre.
Oh.
NGOs mingi zinatumia.
Okay.
Sasa what is your parting shot? Unaweza ambia nini hawa watu before tumalize hii session? Anything too general yenye unaona kama hujaisema bado.
Ile ningeweza kuambia wasanii ni kwamba arts inalipa, tujitume, tujitume tu, iko siku pesa itatoka. Kuwe commitment na passion, ukuwe una love passion, u love kitu yenye unafanya. Na kitu ingine cha zaidi, wasanii tukuwe discipline. Discipline ndio inatutoa kila kitu, discipline. Without discipline huwezi, wacha kiburi na ujue siku itafika, usiwe na haraka.
Yeah.
Yeah, usiwe na haraka, Be patient, itafika.
Be patient. Yes, so in case mtu anataka kukufuata, in case ni mwalimu, in case ni mwanafunzi, in case ni trainer na anataka kukufuata ama kukuomba advice, anaweza kupata wapi?
Kochare Creatives ama Big Africa Network, Instagram, Facebook na hizo zingine zote, Big Africa Network.
Okay. So akifika tu hapo atakupata direct.
Na atanipata direct.
Okay, sawa.
Ama calebcoaches@gmail. Yeah.
Sawa. Yes. So vile umesikia, that was Coaches. He's a trainer, a professional trainer. Yes, na kama msanii umesikiaje? In case you want to join that team, lazima ukuwe na samples of your work. Huwezi kuja tu ati wewe you are talented, umekuja na Mungu peke yake. Hapana. You need to have evidences of your work. What do you have? What do you have changes the whole shift of the conversation. And importantly, yenye amesema yenye nimeelewa sana, discipline na commitment. No matter how skilled you are, hata kama wewe ni mwimbaji hatari sana, hata kama wewe ni dancer mnoma sana, if you don't have enough discipline, you will do what? You will end up in a very bad place. Na utakosa kufika place yenye umetaka kufika, si ndio? So let us be disciplined, let us be committed, let us be committed and let us work on that skill. In the meantime, remember to subscribe and follow us for more and more inspiration and more motivation and of course, more stories from our artists. Like I always say, every artist has a story, and this is where we get to hear them. Bye. Stories from our artists. Like I always say, every artist has a story, and this is where we get to hear them. Bye.